Ambacho unakihitaji kwenye maisha yako, yani maisha yako ya umilele, pamoja na uwezo ulionao, unahitaji watu sahihi kwenye maisha yako. Wakamshusha miguuni kwa Yesu. Biblia inasema Yesu hakumwangalia yule aliyoshushwa. Yesu akawaangalia wao, akamwambia yule amesamehewa dhambi. Hapa natamani uelewe vizuri. Yesu alimsamehe dhambi sio kwa sababu ametubu. Yesu alimsamehe dhambi sio kwa sababu ana imani. Yesu alimsamehe dhambi sio kwa sababu amefunga. Yesu alimsamehe dhambi sio kwa sababu alitaka asamehewe. Yesu alimsamehe dhambi kwa sababu marafiki zake walikuwa wana imani. Hili andiko huwa linanitia moyo. Hata ukiona kuna mtu amechoka kiroho, kwa imani yako itamfanya apate badiliko na msamaha kutoka kwa Yesu. Kumbe kuna watu hawajasamehewa kwa sababu hata sisi hatuna imani, hata sisi hatujawapenda. Nikutie moyo, kuna ndugu zako, wewe tu kwa utakatifu wako wewe tu utafanya wao watapata wokovu. Kumbe kuna watu wanaumwa, lakini kwa sababu ya imani yako mwinjilisti, wewe ndio utafanya watapona. Hey. Yaani hili neno mimi ndio ningekuwa ninaambiwa, ningeruka na kushangilia. Yesu kwa kuona imani yao akasema umesamehewa nini? Ina maana kuna watu mpaka leo, yani maana yake kuna watu mpaka leo hawajasamehewa, sio kwa sababu yao, ila kwa sababu yetu. Ndiyo maana ninawatia moyo watu wa Ushindi na wale wote ambao mnatutazama huko, tuwe tuna roho njema ya uinjilisti, roho ya kupenda watu wengine. Hebu angalia, jifunze kwa Musa pia. Mungu akamwambia Musa, ninaenda kuadhibu wana wa Israeli na kuwafutilia wote. Musa akamwambia Mungu, ukitaka kufanya hivyo na mimi unifute kwenye hicho kitabu chako cha uzima. Siko tayari kwenda huko. Kama unataka kuwapiga hawa ndugu zangu hawa, na mimi unifute. Mungu akamwambia, sasa kwa sababu yako mimi ninafanya nini? Nimewasamehe. Haleluya! Yaani ina maana kuna watu wataenda motoni kisa wewe. Hakuna mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Sio kila mtu atabeba msalaba wake. Hayo mambo hayo eti kila mtu atabeba msalaba wake. Huyu nani alimbebea msalaba? Rafiki zake. Na tena Yesu akasema jambo gumu, akasema kwa sababu yenu tu yeye amesamehewa dhambi. Ina maana kwa sababu yako wewe mama, mme wako amesamehewa. Ina maana kwa sababu yako wewe baba, mke wako amesamehewa. Ina maana kwa sababu ya mtoto mmoja wazazi wake wamesamehewa. Kuna marafiki wengine sasa wao ndio watakupeleka motoni. Kama kuna watu wanasamehewa kwa sababu ya watu wengine, maana yake ni nini? Kuna watu wanalaaniwa kwa sababu ya watu wengine. Simple. Una kina nani? Naomba Bwana atupatie roho ya kuwa waokozi wa watu wengine. Na tukishapata hii roho, tutapenda hata kuwahubiria, tutapenda kuwaleta kwa Yesu. Haleluya. Kuna watu hawajafunguliwa humu ndani. Kumbe wa kuwafungua sio wao tena, ni wewe hapo. Alafu bahati mbaya Mungu amekuonyesha ila bado haujawasogeza kwa Yesu. Unabaki tu unasema, yani huyu baba na uzinzi wake huyu. Yani huyu baba anavyomtesa mke wake. Badala ya kuona hilo ndio na kusema aha, kumbe kuna watu wengine huwa wanapokea hadi msamaha, hadi nguvu kwa sababu ya watu wengine. Wewe haumbebi eti haya twende utubu.
Wewe unambeba, unamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Unambeba kwenye maombi, unasema Mungu msaidie mzee.